لله قوم أخلصوا في حبه فاختارهم ورضي بهم خداما.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na ni katika mafundisho ya Waislamu na ya Kiislamu, enyi ndugu zangu katika imani, kwamba mwanadamu anapoamka kwanza akoshe mikono yake mara tatu. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha stayqadha ahadukum min naumihi fala yaghmis yadahu fi ina'in hata yaghsilaha thalatha, atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi asiingize mikono yake katika chombo mpaka ikoshe mara tatu. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu yeye hajui ni wapi ulipolala mkono wake. Inawezekana alikamata najisi, inawezekana alikamata kitu fulani, inawezekana kadha wa kadha. Mambo mengi yanatokea katika usingizi na mwanadamu hana habari nayo. Kwa hivyo katika adabu za kuamka pia mwanadamu akoshe mikono yake mara tatu kabla ya kuelekea pahala kwingine na kupeana mikono na watu na mfano wa hayo. Kutoka Faidika na Mawaidha kutoka Manyoni, Tanzania, Abu Muslim Alghammawi.
قوم إذا جن الظلام عليهم أبصرت قوما سجدا وقياما.